Mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Usoma katika kaunti ya Kisumu wanalalamikia kutekelezwa na ama kutelekezwa na viongozi wao wa kisiasa licha ya kuwepo kwa kampuni tano eneo hilo. Wanalalamikia ukosefu wa ajira licha ya vijana eneo hilo kuhitimu nyanja mbalimbali pamoja na miundombinu mibovu kama vile barabara ambayo imelemaza shughuli za usafiri pamoja na kusababisha njaa na ajali. Aidha, wamewarai viongozi wao wa kisiasa kuingilia kati na kuwasaidia ili kusuluhisha matatizo hayo ili kupata maisha ama nafasi bora katika jamii hiyo.
Sisi kama mayouth tunataka kazi hapo kwa hii makampuni yetu ni mingi hapa, na hawa ukiangalia percent ya wenye wako hapo kwa hiyo kampuni, percent ya watu ya nyumbani ni kidogo.
Kwa hayo makampuni yote ambayo yametuzingira hapa hivi kwetu, hawapei vijana wetu ajira.
Katika hii area yetu kuna barabara ndogo ndogo haijatengenezwa. Sisi tumewachwa kama refugees. Tumekuwa kama refugees katika area yetu. Chochote ikikuja hatupati. Kila kitu kikuja hatupati. Angalia hao vijana, ukiwaangalia sura yao ni watu ambao wanafanya bidii ili wapate riziki yao, waangalie vitu za kusaidia kwa watoto wao. Lakini kama pata mzuri wataweza kuinisa hii Usoma mpaka Usoma badilike. Angalia pori vile iko. Mahali kuna maendeleo, nyumba za magorofa ndio siko.
Mtu anatoka Nairobi anaajiriwa Pipeline, mtu anakaa Mombasa anaajiriwa Coca-Cola. Si fiti vijana zetu wateseke hivi, na tuko na makampani imetusurround kila mahali. Tunalia sana MP wetu atoke nje na angalie venye mayouth wanateseka sana sana jia ya Usoma.
Ningependa kama wanaweza tengeneza hiyo barabara ikuwe mzuri, na hizo makampuni pia watupee kazi. Hatuna kazi, tuko na boda na saa zingine boda zinaharibika saa zote.